Habari zenu, vipi hali, mnaendeleaje? Mimi jina langu ni Barke Kamus na karibuni katika hii channel ya YouTube ambayo ni Swahili Speakers Playlist. And, na pia ni kitu ambacho mimi nafanya kila siku na upate wewe kujisaidia na maishani mwako na pia kupata kujua au maarifa gani ya kujiendeleza. Sasa leo nataka kuzungumza na wewe kuhusu vitu vitatu katika maishani mwako usijiachie, usimwachie mwenzako akutumilie. Sasa vitu vitatu hivyo, okay? Cha kwanza ni watu, na cha pili ni pesa, na cha tatu ni vitu ambavyo vimekutokea zamani au wewe fikra zako, watu wote ambao wewe umekaa unatizama au unaweka mbele, lakini watu waliokuwa tayari washakupita kwa maishani. Sasa mimi leo nataka wewe ukae na ufikirie kitu gani kinakusimamisha au kitu gani kinachokulazimisha ufanye au uwe unavyokuwa kwenye maishani mwako. Sasa leo tunaanza na kwa watu, okay? Wewe kila kati kama unakaa unasikiliza watu wanavyokuambia na wewe unafuata, au wewe unavofanya vitu vako, unavoishi na mumeo, familia yako, na huku unauliza watu, hey, unahisi vipi? Mimi ndo nifanye hivi? Au unahisi vipi? Mimi ndo nimefanya sawa? Sasa unaweka watu wa nje mbele kuliko wewe nafsi yako au kuliko wewe upendo lako unalotaka. Sasa ni kitu ambacho sisi binadamu tunajisahau, na sisi binadamu tunakuwa kama tunaishi maisha yetu kwa wale watu wanavyotaka, ambayo ni kitu kibaya sana. Sasa hata wazungu manake wanavyosema kwamba wewe watu wanavyokuambia yale maneno wanayokuambia, ukikaa ukasikiliza haswa hayana manake wewe mpaka ukubali na wewe mwenyewe utake kuyafanya, manake ikawa ya kweli. Sasa manake wao wanavyosema unaweza ukasema tu ni maneno, lakini hainipi faida na haitonifikia. Ushanifahamu? Sasa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana sisi binadamu kujua, but also ni kujiamini. Sasa ni kitu ambacho wewe mwenyewe itarudi kwenye kitu kujiamini. Unajiamini au hujiamini? Kama mtu aliyekuwa hajiamini atafuata watu. Mtu aliyekuwa hajiamini na hajijui yeye ni nani atafuata watu wa nje. Sasa wewe jiulize, wewe unafuata au wewe wanakufuata? Wewe ni nani? Uko hapa duniani unafanya kitu cha maana au umekaa tu unakaa unasikiliza, leo kuna kwenda kwa huyu, oh leo tunazungumza kuhusu mtu fulani, oh leo tunafanya. Si vizuri jamani, kutoka katika nyumba yako unakwenda kwa nyumba ya mwenzio, unazungumza watu wengine, mnazungumza maisha ya watu wengine, mtu anakukaa na kusema, jamani, kuna mwisho wake vipi samani? Sasa mtafika vipi huko mwisho kusema kwamba hivi ndo maisha yenu mnavyoishi? Sasa leo mimi nataka also kuzungumza kuhusu mambo ya pesa. Pesa ni kitu kikubwa sana, na pesa ni kitu ambacho sisi duniani tunahitaji kuishi au maanake kulipa mabili na kufanya kila kitu, lakini pesa ni sisi binadamu tumeifanya, tumeitengeza wenyewe. Sisi binadamu tunaiweka mbele pesa kuliko nafsi yako. Unaiweka mbele pesa kuliko umuhimu wa maisha yako. Saa nyingine watu wanauza, okay, wanauza mili yao kwa sababu ya pesa, wanauza nini viungo vao vya mwili kwa sababu ya pesa. Sasa wewe jiulize, manake mpaka nani, kuna msemo wanasema kila mtu ana price yake, yes? Sasa iko wewe ushajiamini kama wewe una price yako, maana mtu anakuambia bilioni, bilioni, trilioni, utafanya anavyotaka au utajiua kwa sababu ya hiyo pesa. Sasa jamani, wewe ukishaambiwa hivyo ukafanya, utakuwa tayari ushakwisha, hamna tena, hamna cha kurudia. Wewe ndo umeshamalizika. Sasa mimi nakuulizeni na pia nakutaka kukumbusheni, kwa sababu pesa haikai, okay? Pesa utakuwa nao leo, kesho huna. Pesa inakuja kama upepo. Saa nyingine inakuja, saa nyingine haiji.
Hamna neno. Wewe mwenyewe ukakaa ukajiambia. Kwa sababu wewe kama unaishi maisha yako kwa sababu ya pesa tu, utapotea maishani mwako. Lakini leo ukasema pesa inafanya kazi kwangu mimi, sio mimi naifanyia kazi pesa. Ukakaa ukasema hasa pesa inakuja wakati wote ninakutaka. Kwa sababu gani? Pesa haini mimi nikaitafuta pesa, pesa inakuja kwangu. Sasa ni wewe mwenyewe unavyofikiria. Ni kitu muhimu sana. Sasa na kitu ambacho cha tatu ni wewe kukaa ukawa umeshika vitu vya zamani, vitu vilivyokuwa vitari vishapita, vitu ambavyo havikusaidii vyovyote hapa duniani kwa sasa hivi ulivyo. Ni kitu muhimu sana sisi binadamu tujiulize tuko wapi sasa hivi? Unafanya nini katika maishani mwako sasa hivi? Sio kesho, sio jana au juzi au mwaka uliopita. Kama ulikuwa bosi wa nani kampuni fulani miaka iliyopita, sasa hivi wewe nani? Sasa ni kitu muhimu wewe kujua ni mtu gani na unataka kufanya nini katika maishani mwako. Tizama mbele, usitizame nyuma. Ukitizama nyuma, unatizama nyuma umekwenda wapi? Maana umekuwa vipi au umefanya kitu gani ambacho kimekupa manufaa fulani katika maishani mwako. Sio unatizama nyuma ambao unaona hey, jamani hii imeishi maisha mazuri. Na ambayo sasa hivi mtu anakuridhisha wewe huna hata kuridhika. Kwa sababu gani? Oh, maisha yale ya zamani ndio yalikuwa mazuri kuliko sasa hivi. Wewe unanipa nini sasa hivi? Sasa ni kitu ambacho wewe mwenyewe kujua na pia kushukuru kitu ambacho kinakutokea sasa hivi. Na pia watu wengine wanasema mimi jamani nishakuwa mtu mzima, nilikuwa mdogo, nilikuwa hivi na hivi na hivi. Story zote mimi nilikuwa vile, nilikuwa nafanya vile, au mambo yote nilikuwa yashapita jamani. Hebu tufikirieni sasa hivi kitu gani ambacho sasa hivi twende mbele jamani. Sasa ni kitu mwenyewe ukae ufikirie, na pia kitu gani ambacho kitakuendeleza katika maishani mwako. Kwa sababu leo jamani sisi binadamu kama tukumbushane, nani itakuwa nani anakuwa bora mwenzake? Nani atakuwa naenda mbele kuliko mwenzio? Mimi siamini mambo, oh, mimi lazima nijifiche kwa sababu nataka kujiendeleza, wenzangu wanakaa nyuma, hawaendelei na maisha yao. Mimi siamini hivyo. Mimi naamini mimi natoka hapa na kuja hapa mbele za watu na nakwambieni ukweli wa mambo. Sasa inanipa manufaa mimi na pia inakupa wewe manufaa. Na wewe unapata kuwa na maishani mwako, unapata kuendeleza na maisha yako, ukashughulikia famili zako na ukawa na furaha katika maisha yako. Mimi hicho ndio kitu muhimu sana katika maishani mwangu ambacho nataka na nakutakia wewe kheri. Mimi sikutakii shari wala sitaki kitu chochote ambacho kibaya kikufikie duniani. Mimi nataka wewe uendelee na uwe na katika maisha mazuri. Sasa mimi ndo maana niko hapa kila siku na natoa hizi video kwa sababu najua umuhimu wa maisha na najua pendo lako ni muhimu kuliko pendo la watu wa nje. Sasa ni wewe mwenyewe kujiamua au uamuzi wako utakuwa vipi na utakapoishi maisha yako vipi. Sasa leo mimi nakuja hapa na kuambia na nakwambia ukweli. Mimi sikuchezei wala sikwambii vitu ambavyo vya uongo. Mimi nakwambia kitu cha kweli ambacho kitakuendeleza katika maishani mwako. Ni wewe mwenyewe kuchukua mimi ninachokisema na ukakifanya katika maishani mwako. Asanteni sana na naomba na pia nakutakia kila la heri kwamba wewe utajiendeleza na maishani mwako, na pia na kuomba usubscribe kwenye channel yangu, na pia kama unataka message unaambia unataka mimi nizungumze kitu fulani katika topic gani, na kama unataka kusema tu kama hii video umepata kitu ambacho kitakusaidia mwenyewe, amna neno vizuri. Na pia kama umeipenda video, thumbs up, na kama unataka kushare video unaweza kushare kwa watu wanaotaka kusikiliza. Asanteni sana, tutapita njoo kwenye channel yangu upate kunisikiliza, na pia kitu chochote ambacho kitakusaidia na kuomba uandike chini nipate kujua wewe ni nani na kitu gani kimekusaidia. Na asanteni sana na kushukuru nyote, mtu yoyote atakayeingia katika hii channel asikilize. Asanteni sana, kwa heri.